Siamini kabisa hili jambo. Leonard ananipenda mimi.
Kwa hiyo sasa huyu mtoto ambao ulimuona hapo Glory, mama yake, yani kuna makosa fulani ambayo anayafanya. Sasa nikijaribu kumsamehe inashindikana kabisa.
Ndio.
Inashindikana kwa sababu hakuna kitu kibaya ndugu yangu kama kuchiti.
Ah, usaliti.
Na katika kitu mimi nakiamini siku zote ni imani. Yaani mimi mwanamke nikimwamini nitampenda. Unajua ni tofauti sana na Doris. Yule Doris toka nimeingia naye kwenye mahusiano, kuna vitu vingi sana navipata kutoka kwake. Mwanamke ambaye
Au yani kuna vitu ambavyo ulivitamani umeanza kuvipata.
Ah, no. Mbali na matamanio, lakini ni mwanamke ambaye of course anajitoa kwenye mahusiano. Lakini pia namwamini, yani ni mtu ambaye amefanya katika kipindi kifupi nimwamini. Sasa huyu mamake na huyu mtoto nilishindwa kumwamini baada ya kunicheat. Nikaona siwezi kuishi naye tena. Na nikaamua sasa nianze ukurasa mwingine mpya na Doris.
Ah, yani unajua ndugu yangu bro ni kitu gani? Japokuwa mimi sio mtu ambaye labda ninafuatilia ama ni mpenzi sana wa vitu vinavyoitwa mapenzi.
Ndio.
Lakini naweza nikakushauri kuhusiana na mapenzi, yani mahusiano kidogo, japo kwa experience ambayo nishakutana nayo, labda pengine kama vile ambavyo unanipa experience. Unajua ndugu yangu, kama mwanamke kweli ametokea kukupenda, basi wewe mpende. Na kama anajitoa kwako na kwa ajili yako anajitoa sana, usihangaike na mtu ambaye wewe unajitoa sana sana sana, lakini yeye hawezi kujitoa hata kwa sekunde chache. Alafu ukiangalia familia iliyotoka, yani unashare damu na bosi, ni kitu kizuri sana, kitu kizuri, na mimi nafurahi. Ndio maana nafurahi mpaka niko hapa tunaongea kuhusu hivyo vitu, na nimependa mienendo ya mahusiano yako na Doris.
Tumepiga story sana. Sasa nataka tuondoke, maana mwenzangu umependeza. Sasa mimi ngoja niingie nioge, sawa?
Ndio.
Baada ya kuoga nije nivae na mimi nipendeze. Ah, tuingie mtaani. Sio leo. Si wewe?
Haya. Lakini kidogo, hebu nitakupa mguu nani? Hata kama sina mpenzi. Alafu nitakupa mguu.
Ah, basi pamoja nioge.
Fanya haraka basi.
Ah.
Ndio, ingia.
Hey, uko hapo? Ehe. Mwenzio bado uko. Asa umekasirika nini? Wewe umekasirika nini?
Mwelewe mtu akiwa hataki kuongea na mtu basi. Jaribu kunielewa basi. Niko busy na mambo yangu.
Kwa shida iko wapi?
Nielewe basi. Sitaki kuongea na wewe.
Niambie shida nini? Sasa mimi nitakuelewaje kama useme shida iko wapi?
Basi, mama. Wewe si uliona mimi sina thamani? Eh? Kwa sababu nimeajiriwa tu na mtu ambaye unamuita mpenzi wako kwa sasa. Ambaye ni bosi wangu. Si kwa sababu ni bosi wangu.
Hapana.
Ila ni nini?
Ila usichokielewa ni kwamba mimi na Ngoma tuna mahusiano bandia, lakini ninayempenda kweli ni wewe, and I fight for you. Napambana, yani napambana sana ili nipate ile kampuni kwa ajili yako, then nakuja unaniambia maneno kama haya.
Mama, unaona mimi mtoto? Mimi sio mtoto mdogo. Mimi sidanganyiwi na mapenzi ya kweli. Yaani unaambia kwamba si una mapenzi bandia. Basi hata yangu ambayo unaishi na mimi ni bandia.
Sio bandia.
Momo. Damian.
Hivi nifanye nini uelewe kwamba nakupenda? Eh?
Huna cha kufanya.
Unaweza kuniambia cha muhimu sana ambacho ndio mimi na thamani kwako. Utaniambia nini?
Are you sure kwamba sina cha kukuambia? Are you sure?
Utaongea nini Damian? Endelea na ngoma.
Damian. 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 Hivi unajua ni sehemu gani nimefikia katika malengo yetu ya kuipata kampuni?
Sijui, niambie.
Okay. Iko hivi. Kwa sasa hivi na taarifa njema. Nimeshatuma watu wameenda kumuua Ngoma kwa sumu kwenye chakula. Kwa hiyo kampuni itakuwa ya kwetu.
Sinema.
Msiba unakuja.
Kwa kauli nyepesi tu hizo. Ngoma, sumu, kafa, kampuni. Unasikia kuna unachokiongea mama, yaani ndio yale mambo ya utoto ambayo siyataki. Ni kitu ambacho sikihitaji kukisikia kutoka kwako, uongo ambao sitaki kuuelewa. Yaani maneno rahisi tu, yani kwamba kampuni.
Okay.
Hebu labda sijakuwa vizuri.
Wait, I show you a message.
Momo.
Okay, look. Huyu si Ngoma. Si amefariki.
Momo.
I told you
Si bosi wangu.
I can do each and everything for you. Then unakuja kuniambia mimi maneno ya ajabu like that. Kama kwa kitu kama hicho hujaniamini, vingine utaniamini?
Yaani kampuni ya kwetu.
Yeah, for you.
Nisamehe mpenzi wangu. Ni ile hali ya kujifeel kwamba sina thamani yoyote kwako. Lakini nimeanza kuelewa.
Kwani sio umeniambia mimi maneno magumu like that? Eh?
Sio bwana, sio kubaya. Nisamehe mpenzi wangu.
Sitaki.
Kuna nifanye. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Penda pia.
Yaani nimefurahi kwa kila kitu. Na labda nikwambie na kuhakikishia, labda nilichokwambia leo haitoweza wala haitokaa ijirudie wala kujitokeza kwa mara nyingine.
Kweli.
Ni kitu ambacho nakuhakikishia mpenzi wangu.
Kweli.
Umenifanyia mengi mazuri ambayo siwezi kuyalipa pengine. Kwa hiyo niamini, nakupenda. Tena nakupenda zaidi sana, zaidi ya vile ambavyo tunaweza kusema nakupenda. Nimeweza kuwa msolid sana. Nimeweza kuwa mgumu kwa wanawake wote ambao labda pengine waliwahi kutokea wananipenda. Nikawakataa wazuri sana ambao sijawahi kuona labda pengine duniani. Ila kwa kuwa nakupenda sana.
I love you too, baby.
Nazidi kufurahi sana kusikia kwa kuwa na amani unapokuwa na Damian. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mungu akusaidie tu mpenzi. Nichukulie vyovyote ambavyo kuchukulia.
Okay.
Najisikia faraja sana kwenye moyo wangu na amani sana. Ila hivi kweli unanipenda?
Yeah.
Ah, mimi najua unipendi bwana wewe.
Ah.
Ah, basi usikasirike, mimi nakutania bwana.
Damian. Mungu. Hey. Mnafanyaje? Damian, unamkisi dada yangu? Mungu. Si unajua rafiki yangu? Huo upumbavu umeanza lini? Mungu, nakuuliza, upumbavu umeanza lini huu?
Amna.
Damian, kwenye chumba changu unafanya upumbavu na dada yangu?
Hapana, umeelewa vibaya bro.
Wewe umekuja saa ngapi hapa? Umekuja saa ngapi hapa?
Sio muda sana.
Ndio unakuja na kisi. Umeshinda kuona time.
Amna, umeelewa vibaya Brown. Sio hivyo. Sio hivyo, naomba unisamehe mdogo wangu, sio hivyo ulivyoelewa. Umeelewa vibaya.
Sio hivyo. Nyumbani kwangu.
Sio hivyo Brown.
Kumbe mnaigiza, sio?
Hapana.
Mimi ndo yaani umeshindwa kufanya ujinga wako nje, unakuja kufanya kwangu.
Hapana Brown, mdogo wangu.
Tena na rafiki yangu. Sikia nyie. Unasema hivyo nini? Sikia nikwambia. Toka nje, tokeni nje.
Hapana. Brown.
Wewe sikia. Mimi sio mwanao tena, mimi sio mshikaji wako. Na wewe sikia.
Sio hivyo Brown.
Toka nje. Sema toka nje. Oh, nyinyi toka nje.
Sikia mwanangu.
Toka nje nasema sitaki mtu. Toka nje. Wewe mwanangu kwangu. Dada yangu unafanya kukisi ndani. So wewe sio mshikaji, toka nje, sio mshikaji tena wewe. Toka nje, unakuja unanichora. Sio hivyo. No, toka nje. Dani mtoke nje, nitakuvunjia heshima. Dani toka nje. Pumbavu gani unakuja? Nyumbani kwangu. Kwangu. Dani mtoke nje. Toka nje basi, nisije kufanya kitu kibaya. Dani toka nje. Pumbavu basi. Shit. Kwangu. Ah, Mungu. Mungu anafanya vitu pumbavu sana. Dani amesha kujua kabisa kama huyu ni dada. Doris. Mbona unalia? Nini? Bosi. Ah, okay, msubiri nakuja. Nakuja. Ah, nakuja nakuja.